Mimi nikuacheni wanahisa wenzangu, hakuna hata senti moja ya mwanahisa iliyotumika. Tulikwepa sana. Mzee mwanahisa siku yoyote akija hisa labda hela hizi hapa. Kwa hiyo jengo lile pale tumejenga kutokana na faida ya kuweka fedha ile wanaita fixed deposit. Kiswahili huku unasemaje? Fixed deposit na amana ya amana. Sisi hela yetu ile tuliweka NMB. Ikipita miezi 12 hela yako ile imezalisha faida, wanakulipa. Ndio maana mwanzoni mwaka kwanza sisi kwa milioni 27 ile tukalipwa milioni 27 kwa kitendo kile cha kuweka hela yetu NMB kakaa mwaka. Tukarudia tena na tena na tena, ndio imefika hiyo milioni 178 ambazo wanasema mwenyekiti pamoja 164. Kwa hiyo fedha zenu tulizoziweka benki zimezalisha faida milioni 164. Tuliposikia kila mtu wa benki tunayemwendea anasema lakini tukija tutafanya wapi biashara? Tukasema acha tujenge. Kwa hiyo yeyote mbia tutakayempata biashara ikianza, huyo atakayeshirikiana tutakayempata biashara ikianza, tutalipwa kodi sisi, baba mwenye nyumba. Kwa hiyo katika mali zetu tutakapokuwa tunahesabu kwamba sisi tumechangia nini, itahesabiwa na tumechangia na mahali pa kufanyia biashara, itaongeza nini? Thamani ya mtaji wetu. Mtaji wetu sasa itakuwa ni hela pamoja na thamani ya jengo hili. Kwa hiyo moja hilo nimesema, nimefurahi kwa sababu mkutano wetu huu umeondoa kiu ya kujua kinachoendelea. Lakini la pili, nadhani leo tutakwenda kulala usingizi vizuri baada ya kuhakikisha kwamba hela yetu haijaguswa. Maana watu wengine walipoona tunajenga pale wakasema hizo zimeanza kuliwa. Watu waambie hela yenu mtaji haipo, imejenga pale, hakuna hela ya mtaji iliyoguswa. Tumejenga kwa kutumia faida tuliyokuwa tunapata kila mwaka.